Mtazamaji, hii leo tumekuwa na ziara ya mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Monduli, Chama cha Mapinduzi CCM, na amekuwa na ziara yake na ikiwa ni siku ya kwanza katika ziara ya mwezi mzima ambao anatarajia kufanya katika mwezi huu wa pili kuanzia leo mpaka atakapohitimisha tarehe 22. Na ziara hiyo imeanza katika kata ya Lemooti, lakini vile vile imekwenda kata ya Loksale, na katika kata hizo mbili amefanikiwa kumaliza kwa siku hii ya kwanza, na akiwa amefanikiwa kwa kiasi kile ambacho amesema mwenyewe alikuwa anakitaraji. Na katika ziara hii, moja ya swala ambalo amelitanguliza mbele ni kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kumchagua ama kumpa wadhifa huo ambao amechaguliwa siku zilizopita ama siku chache zilizopita.
Tumekuja kuona uhai, mko vizuri. Katibu wangu tutashirikiana naye pamoja na viongozi wa kata. Nitaomba mje na mambo matano ambayo tunafikiria tunaweza tukafanya kwa pamoja, sio tu mimi, kwa pamoja, kuhakikisha kwamba kata ya Lokisale inakuwa na mradi endelevu ambayo itasaidia jumuiya ya wazazi. Basi kwa hayo niseme jumuiya ya wazazi ikishirikiana na chama kata kukaa chini na kufikiria kile ambacho tunaweza kukifanya. Tusije tukafikiria mambo ambayo hatuwezi. Kujenga ghorofa, hilo jambo hatuwezi. Kufikiria mradi ambao tukianzisha hapa Lokisale, ambao hata mwenyewe unaweza ukafikiria nikiwezeshwa naweza kufanya, lakini tusifikirie vitu vikubwa ambavyo hatuna uwezo navyo. Mimi niko tayari kushirikiana na nyie kupambana kutafuta rasilimali ambayo tunaweza tukaanzisha hizo miradi ya kusaidia jumuiya yetu katika ngazi ya kata. Wakati tunaomba ridhaa ni kwamba tulikuwa tunaomba kazi, tulikuwa tunaomba kwenda kujitolea, lakini nilikuwa napenda katika kila kata angalau tuanze na kikundi kimoja, tuanze na kikundi kimoja cha mfano, ili kikifanikiwa basi tuanze kupanua. Na ndivyo mradi wowote unavyokuaga. Huwezi tu ukaenda ukachukua shamba la ekari 1000 ukaanza kulilima wakati hujawahi kulima eka moja au eka mbili. Tuanze na eka moja alafu tuende eka 1000.
Kabla ya kuzungumza mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi, amezungumza katibu, na katibu amesisitiza zaidi uhai wa Chama cha Mapinduzi katika maeneo haya mawili, kata ya Lemooti pamoja na kata ya Loksale, kuhakikisha kwamba kunakuwa na wanachama hai, lakini pia wanachama wenye vitambulisho vya Chama cha Mapinduzi, na hii ni kuelekea uchaguzi wa mwaka 2024 ambao unatarajiwa, lakini vile vile uchaguzi wa mwaka 2025, ikiwa 2024 serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa Tanzania wa 2025. Hivyo amewasisitiza wananchi kutumia fursa hii ama siku zilizobaki kuhakikisha kwamba wanakuwa wanachama hai.
Lakini nia ya ziara hii ya mwenyekiti kwanza kuja kushukuru, na wengine wasiomtambua wamtambue, kwa sababu waliopiga kura ni wajumbe waliowakilisha watu wote. Sidhani kama wote hapa sisi tulikuwa wajumbe siku ile. Kwa hiyo amesema niende kila kata, na leo ndo ameanza ziara yake rasmi Loksale, akitoka hapa ataenda Lemooti. Kwa hiyo atatembelea kata 20 ndani ya siku 14 au 15. Kuna kata tunaenda 2, na kuna kata tunaenda 1, na kuna kata tunaenda 3. Kwa hiyo akasema hapana, kwa sababu waliniweka kwenye uongozi, sina budi kuwashukuru. Na Mungu anasema usipomshukuru kwa kidogo hata kikubwa ukipati. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakupongeza pia kwa shukrani hiyo, lakini tumeona wewe ni binadamu ambaye unatambua majukumu yako, na ndio maana ukaona lazima urudi kushukuru. Lakini pia lengo la ziara hii ni kuja kuona uhai wa jumuiya yetu. Tunakaa mawilayani tukiona kuwa jumuiya inaenda, kumbe saa nyingine hatutoki tukaja chini, saa nyingine jumuiya hakuna. Kwa hiyo tumekuja kuhakikisha tuna wanachama. Japo katibu hajanisomea hapa kuona tuna wanachama wangapi kwenye kata yetu yote, kwa maana ya matawi 4, Kila tawi lazima liwe na uhakiki. Leo siondoki mpaka nipate idadi ya wanachama halisi.
Mimi kwa majina naitwa Mary Daudi, ni mwenyekiti wa wazazi tawi la Lokisale. Ninashukuru sana kwa mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi wilaya Kisoki kwa ahadi alizotupa ya viti. Tunashukuru sana, ni mradi msafi ambao utaweza kutusaidia katika kata yetu ya Lokisale.
Kwenda kwenye kata nyingine kwa kuwa ana kazi nyingi sana.
Tunashukuru kwa kututembelea leo, maana hatujawahi kupata
Ninashukuru sana vikundi kwa zawadi.
mwenyekiti wa wazazi wilaya aliyewahi kufanya kazi hii, na tunaamini ya kwamba ndani ya hii miaka 5 atatufanyia mazuri zaidi ya haya ambaye ameanza.
Wengine mjipange mje vizuri na zawadi ya kutosha, na tunamuomba mwenyekiti aje rasmi kwa ziara pekee ya Lokisale ili tuweze kufaidi zaidi. Sasa kwa kumalizia, nimuombe mwenyekiti wa wazazi sasa.
Lakini sio hilo tu, habari zingine zote ambazo zinajitokeza kila kona ya ulimwengu, tunakukaribisha sana kuendelea kufuatilia Monduli Online TV, na hakikisha kwamba umesubscribe na kuendelea kufuatilia, kwa sababu ukisubscribe itakuwa kila tunaporusha utapata. Mimi naitwa Obedi Emmanuel, ni kijana mzuri sana wa Monduli Online TV. Asante na karibu sana, endelea kutufuatilia sana.